Kubwa tunalolitegemea ni kwamba wenzetu wametuonyesha inavyokwenda, kazi inafanyika kwa kasi sana, vifaa vinaingia kwa uhakika, na kama kila kitu kitakwenda, tegemeo letu ni kwamba mwezi Agosti mwaka huu mambo yote yamekamilika. Of course kunaweza kuwa na matatizo labda katikati, lakini tunaweza tukahakikishia kwamba njoo mwezi wa 9 hali ya upatikanaji maji Dodoma itabadilika na watakuwa wanapata kutoka katika kianzo hiki. Mbali ya vyanzo vilivyopo vya Mzakwe na vingine, lakini hiki kitakuwa ni moja vyanzo vyetu vikubwa vya maji, na tunashukuru kwamba kazi ya uchimbaji, kazi ya kusambaza mabomba na kazi ya kujenga vitako vya matenki inakwenda vizuri na kwa wakati wake. Kwa hiyo nyinyi mlioko Dodoma, tukutane mwezi wa 9 hapa kufungua mradi huu mkubwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi DUWASA Mhandisi Aaron Joseph akizungumzia mradi huo amesema lengo lao ni kuwahudumia wananchi wa Nzuguni, ambapo kipaumbele ni kuhakikisha maji yanatoka.
Hatujabadilisha tarehe. Sisi tunawasimamia hawa watu kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi wa 8, kama kuna kikwazo chochote ambacho kinaweza kukapelekea mradi huu usikamilike ndani ya mwezi wa 8, tunajitahidi kadri inavyowezekana tuweze kukamilisha. Sasa miscellaneous kama anavyosema mheshimiwa mwenyekiti hapa zinaweza zikawepo mpaka mwezi wa 9, lakini sisi bado tunakomaa ni mwezi wa 8, na tunavyoona sasa hivi hatuna kikwazo so far cha kutupeleka nje ya mwezi wa 8. Ikitokea labda baadaye, lakini kwa sasa hivi tunaenda vizuri na vipaumbele, tunafanya kazi kwa vipaumbele ili maji yatoke kwanza. Hata kama shughuli nyingine hizi ndogo ndogo zitakuwa hazijakamilika, lakini zile ambazo zinatakiwa kuhakikisha kwamba watu waanze kupata huduma basi zifanyike na zikamilike wakati. Kwa mfano mimi ukiniambia kwamba mtu aanze kujenga fence hapa, mi kwangu sio kipaumbele. Kipaumbele ni bomba kwanza likamilike la kuhakikisha kwamba mtu anafanya nini, anapata maji. Kipaumbele ni mtu pampu ifunge kwanza watu wapate maji. Kipaumbele ni matenki yakamilike kwanza wapate maji. Ikiwezekana mimi mtu akiniambia anafunga aluminium kwenye hili jengo, madirisha, mimi namwambia achana nayo kwanza. Ninachokihitaji ni kuona kwamba pampu imekuwa installed, maji yamefika kwenye matenki na wameanza kupata maji. Aluminium utakuja kupachika watu wakishaanza kufanya nini? Kupata maji. Kwa hiyo tunaenda kwa vipaumbele hivyo ili watu waweze kupata huduma hii. Lakini sambamba na hilo, Nzuguni hii kama tulivyosema hapo awali, tumeona kwamba kuna maji mengi zaidi. Kwa hiyo tunaendelea na study na tutaanza uchimbaji wa visima kwa awamu ya pili.
Naye mstahiki meya wa jiji la Dodoma ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi DUWASA, Profesa Davis Mwamfupe amewataka wananchi kutumia vyema maji yaliyopo licha ya mikakati ya kuongeza upatikanaji wa maji jijini Dodoma kuendelea.
Kupata maji katika mradi mpya ni jambo moja, lakini tuendelee kuwataka wananchi watumie yale maji yaliyopo kwa uangalifu vizuri zaidi. Vipaumbele vya serikali ni vingi. Hivi tunapewa fedha kuanzisha miradi kama hii kwa upendeleo na kutambua umuhimu wa Dodoma, lakini nasi namna pekee ya kushukuru serikali ni kuendelea kutumia maji yetu vizuri vizuri zaidi ili yale yaliyopo yaweze kuwafikia watu wengine.
Mradi wa maji Nzuguni unatarajiwa kuongeza uzalishaji maji kutoka wastani wa lita milioni 68.7 mpaka milioni 76.3 kwa siku, sawa na ongezeko la asilimia 11.4 ya uzalishaji wa sasa, na litapunguza mahitaji kwa asilimia 11.7 ya mahitaji ya sasa ya lita 133.4 milioni kwa siku.